Baadhi ya wakulima mkoani Singida wamedai kukabiliwa na uhaba wa mbegu za mazao yanayostahimili ukame na kuziomba mamlaka husika mkoani humo kuwasaidia kupata mbegu hizo ili kuendeleza kilimo.
Wakulima hao wamesema wameona umuhimu wa kulima mazao yanayostahimili ukame ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi yanayosababisha upungufu wa mvua katika maeneo mbalimbali nchini. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Msimu wa kilimo umeanza pamoja na mvua chache zinazonyesha, wakulima wengi wamejitokeza kulima, lakini mbegu hakuna.
Kwanza sasa hivi watu wanalima kwa njaa. Sasa mbegu kama zilikuwepo akiba zimetafunwa, watu wamekula.
Mbegu si hamna, mbegu ya viazi hamna, ya muhogo hamna, ya mtama na aina hiyo.
Kupitia kikao cha baraza la madiwani cha halmashauri ya wilaya Iramba, mkuu wa wilaya hiyo akatoa maagizo kwa madiwani akiwataka wakahimize kilimo kwenye maeneo yao.
Tuhakikishe tumelima mazao ambayo yanatumia maji machache, yanaiva kwa muda mfupi kama uwele, mtama, viazi lishe, mihogo.
Madiwani nao wakahoji zi wapi mbegu wakulima wakapande.
Pembejeo zinazosomwa hapa hata hatuzifahamu ziliko, na kama malengo ni kilimo hazijafika kwenye site na kwa wakati wa msimu wa kuanza kilimo, nini msaada wa serikali kwa ajili ya kumkomboa mkulima hasa wa Iramba?
Ni kwamba tunajaribu kutafuta mbegu sehemu zote Singida, wapi hakuna. Je, serikali atatuhakikishia vipi kwamba sisi madiwani kwamba tunapata mbegu huko angalau iwe ya kununua?
Afisa kilimo halmashauri ya Iramba Marieta Mkoma amekiri kuwepo kwa tatizo hilo.
Tumefanya jitihada ya kuwasiliana na wizara kitengo cha pembejeo pamoja na mkoa, wakasema kwamba na wenyewe wanafuatilia. Hii tumepata shida sana kwa sababu mpaka sasa hivi hazijafika.
Tuelewi sana, lakini tunaomba tu kwa sababu tunaye DC na ndio mwenyekiti wa pembejeo, wasukume huko serikali kuu ijaribu kuleta mbegu kwa muda unayestahili, muda rafiki kwa ajili ya kilimo.
Kwenye maduka ya pembejeo huko nako hakuna.
Mbegu za kustahimili ukame kwa kweli imekuwa ni tatizo, upatikanaji wake ni mgumu sana, na kama zinapatikana bei zake zinakuwa ni juu zaidi.
Lakini kwa msimu huu imekuwa ni adimu, karibu hakuna kampuni yote iliyo na mbegu ya mtama. Kwa hivyo na yenyewe imekuwa ni changamoto kwa wakulima. Wakulima wanapotafuta mbegu, mbegu haipatikani.
Taarifa kuhusiana na tatizo hilo zimefikishwa kwa mkuu wa mkoa wa Singida, ambapo mpaka sasa ofisi hiyo bado inatafuta ufumbuzi wa tatizo hilo. Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.